Ndugu wapendwa, karibuni tena tusali novena ya huruma ya Mungu tunayoendelea nayo leo ikiwa ni siku ya sita. Tukiwa bado tunatafakari huruma kuu ya Mungu wetu, tumkaribie Yesu Kristu kwa moyo wa unyenyekevu, tukimwomba aendelee kutujalia neema zake, kutusamehe dhambi zetu na kutuimarisha katika imani. Basi tuianze kusali novena hii kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Sala ya kutubu. Mungu wangu, nimetubu sana niliyokosa kwako, kwani ndiwe mwema, ndiwe mwenye kupendeza. Wachukizwa na dhambi, basi sitaikosa tena, nitafanya kitubio. Naomba neema yako nipate kurudi. Amina. Novena ya huruma ya Mungu siku ya sita. Maneno ya Mwokozi wetu. Leo niletee roho za watu walio wapole na wanyenyekevu wa moyo, pamoja na roho za watoto wadogo, na uzizamishe katika kilindi cha huruma yangu. Roho hizi hufanana kwa karibu zaidi na moyo wangu. Watu hawa ndio walionitia nguvu wakati wa mateso na uchungu wa maututi yangu. Niliwaona kama malaika wa ulimwenguni ambao watakesha daima katika altare zangu. Kwa upande wangu nitawamwagia neema zangu zote, kwa maana ni roho ile tu iliyo na unyenyekevu naweza kupata neema zangu. Ninawapendelea watu walio wanyenyekevu na kuwaamini sana. Tuwaombee watoto wadogo pamoja na roho zile zenye unyofu kama wao. E Yesu mwenye huruma sana, wewe mwenyewe ulisema, jifunzeni kwangu, kwa maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Wapokee ndani ya moyo wako waliojaa huruma, watu wote walio wapole na wanyenyekevu, pamoja na roho za watoto wadogo. Roho hizi hustaajabisha mbingu nzima, kwa maana wanapotokea mbele ya kiti cha enzi cha Baba wa mbinguni huwa kama shada la maua litoalo harufu nzuri ya marhamu safi na kuufurahisha mbingu nzima. Mungu Mwenyezi hufurahia manukato yao safi. Roho hizi zina makao ya daima ndani ya moyo wako wenye huruma. Ee Yesu, daima ukimbilia wimbo wa huruma na upole wako. Amina. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Baba wa milele, uzitazame kwa macho ya huruma roho za watu wote walio wapole na wanyenyekevu wa moyo, pamoja na roho za watoto wadogo walioingizwa katika makao ambayo ni moyo wa Yesu mpenzi ulio na huruma nyingi. Roho za watu hawa hufanana na mwanao kwa karibu zaidi. Harufu yao nzuri ya fadhila hukufurahisha sana, nayo hupanda ikianzia hapa duniani mpaka kwenye kiti chako kitukufu. Ee Baba wa huruma na wema wote, ninakuomba kwa ule upendo ulio nao kwa roho hizi penzi na kwa ajili ya furaha uipatayo kwao, utubariki sisi na ulimwengu mzima, ili sote tuungane katika kuusifu huruma yako kwa milele yote. Amina. Niwaalike tuendelee kusali Rozari ya huruma ya Mungu pamoja na litania ya huruma ya Mungu, na pia niwakaribishe tuweze kuendelea kesho siku ya.